Utakuwa umekutana na taarifa mbalimbali kunako maeneo tofauti tofauti, kwa maana ya mitandao ya kijamii, lakini pia vyombo mbalimbali vya habari, ikiwemo pia hapa Dream Online TV. Umekutana na ripoti maalum kabisa ambayo tulikuwekea kuhusiana na mzee mmoja ambaye yeye inadaiwa amefanana na Meddie Kagere, lakini yeye pia akikiri kwamba Meddie Kagere ni mwanae MK14 wa wekundu wa Msimbazi Simba, na kwa kiasi kikubwa na amesikika akifanyiwa mahojiano maalum, na hayo mahojiano pia nimefanikiwa kuyaweka hapa na umetazama. Sasa limeibuka jingine jipya mara baada ya kupigiwa simu Meddie Kagere kupitia kwenye gazeti la Champion na kuzungumza masuala kadhaa kuhusiana na taarifa hiyo, naye pia ameishuhudia kwenye mitandao ya kijamii na kwenye sehemu tofauti tofauti, kwa maana kupitia YouTube channels na maeneo mengine ambayo yeye amefanikiwa kuweza kuona, lakini hilo jambo pia yeye halifahamu. Sasa ripoti kamili pia ya yeye alichokizungumza ninayo hapa na mwisho siku utaifahamu moja kwa moja. Kisha kwamba una subscribe, ungana nami. Mimi naitwa Kevin Nova, tembelea Instagram pamoja na Twitter. Baada ya hapo utakuwa sehemu ya wale ambao unazipata taarifa hizi kwa kina zaidi na kuweza kuwa sehemu ya taarifa hizi, basi hakikisha unaambatana nami kuanzia sasa mpaka pale ambako nitakwambia ni tamati ya taarifa hii. Mshambuliaji wa Simba raia wa Rwanda Meddie Kagere ameibuka na kusema kuwa yeye ni Mtanzania, si Mtanzania na hatambui ama hamtambui mzee huyo anayesema ni baba yake, na hicho ni moja kati ya kitu pia ambacho kimemshangaza, naye ameshuhudia kwenye mitandao ya kijamii ikisambaa, lakini pia bado hakuelewa kinachoendelea mpaka pale ambako alipomsikiliza na kupewa tafasiri ya yote alikuwa akiyazungumza, lakini hakufanikiwa kuelewa kile alichokuwa kieleza. Mzee anaitwa Vedasto Katologi ambaye hivi karibuni alizungumza na kuweza kuweka wazi kwamba Kagere ni mwanae, na kama kuna mtu anabisha basi yupo tayari kwenda kupima DNA ili kujiridhisha ama kudhibitisha swala hilo. Kwa hiyo hizo ndizo taarifa ambazo zimekuwa gumzo ama imekuwa kubwa zaidi kupitia kwenye maeneo tofauti tofauti, lakini amekuja kukanusha Kagere, lakini baba yake huyo ambaye yeye anadai hivyo, Vedasto Katologi, anasema yupo tayari kwenda kupima DNA kuweza ama vinasaba kuweza kudhibitisha kama ni kweli ama la kwa kile ambacho kinazungumzwa ama kile anachokisema yeye, licha ya mtoto mwenyewe kukana na kusema hilo wala halifahamu wala yeye sio Mtanzania kama ambavyo baba yake huyo anayesema ni baba yake alivyoeleza. Na nukuu hapa anasema eti kuna mtu anasema yeye ni baba yangu. Hapana, sina taarifa hizo na sijawahi kuongea naye, aache uzushi, mimi sina undugu naye. Kagere ambaye alijiunga na Simba msimu 2017-18 akitokea Gor Mahia ya nchini Kenya. Huu ni msimu wake wa tatu ndani ya ligi kuu Tanzania bara, ambako akiwa na ndo kinara wa ufungaji kwa maana katika ligi hiyo kwa misimu miwili mfululizo akinyakua ama akitwaa viatu ama kiatu cha ufungaji bora, lakini hivi sasa pia akiendelea kupambana kwa kiasi kikubwa mara baada ya kuweza kufunga mabao mawili kwenye mchezo uliopita dhidi ya Ihefu na kujiwekea mazingira mazuri pia kurudi kwenye ile race ama ile mbio ya kuweza kuwania kiatu hicho, ikiwa tayari Simba wamecheza michezo kadhaa na wakiwa na viporo vitatu kwa maana Dodoma Jiji, Azam, lakini pia Namungo ambao bado hawajacheza nao, na huku mzunguko wa pili ukiwa tayari umeshakwisha kwanza, na mchezo wa kwanza mzunguko wa pili ndio ule dhidi yao na walicheza dhidi yao na Ihefu, huko kwenye mzunguko wa kwanza wakiwa wamecheza michezo takriban 14 ikisalia ile mitatu ili kuweza kukamilisha raundi hiyo. Kwa hiyo jumla wamecheza michezo 15 wakiwa nafasi ya pili kwenye msimamo wa VPL wakiwa na alama tayari 35, ikiwa ni tofauti ya alama 9 dhidi yao na anayeongoza ambaye ni Yanga. Endapo kama watashinda viporo vyao vitatu, manake watalingana alama dhidi ya Yanga ambaye anaongoza ama yuko kwenye msimamo pale akiwa na alama zake takriban 44 kwenye msimamo, akiwa ni tofauti ya michezo hiyo ambayo imeweza kutajia. Kwa taarifa hii ndio ambayo imekuwa gumzo kwa maana ya kwenye mitandao mbalimbali, watu tofauti tofauti wako, baadhi ya watu pia wanadhibitisha kwa kuona, kwa maana ya namna ambavyo picha zinaonekana, sura ya mzee Vedasto Katologi pamoja na sura ya Meddie Kagere ambaye amezaliwa mwaka 1986, inadaiwa ni baba yake, kwa maana ya macho ya watu namna yanavyoona na kuweza kutazama, huku pia wakidhihirisha hilo kwa kusema kwamba wamefanana sura Na wala haina haja ya kupima DNA. Lakini mwisho wa siku unafahamu duniani wawili wawili, na mtoto mwenyewe ndiye aliyekana hilo, wala hajakubaliana nalo, anasema aache uzushi na wala hafahamu wala hajui chochote. Baadhi wala mazungumzo kwa uchache ambayo mzee Vedasto Katologi alikuwa akiyazungumza na ambayo pia nilikuwekea hapa siku kadhaa zilizopita ni haya hapa ambayo tunajikumbusha kidogo kile ambacho alikizungumza, lakini mwisho wa siku umeshapata kauli hiyo ya Meddy mwenyewe akieleza kwamba hafahamu wala hajui wala hana undugu na mzee Vedasto Katologi ambaye yeye amediriki kuweza kusema kwamba yupo tayari kwenda kupima DNA ili kuweza kujiridhisha na kudhihirisha hilo kwamba hivyo ndivyo ilivyo kama anavyoeleza katika maeneo mbali mbali. Huyu hapa akizungumza siku kadhaa zilizopita ama alivyozungumza siku kadhaa zilizopita kuhusiana na undugu wake yeye au yeye kama ni mzazi kwa upande wa MK14.
Watu wakaniambia kuna mtu ambaye unafanana naye, inawezekana ni mtoto wako, umewahi kumuona? Nikasema mimi sijawahi, labda nije niangalie mechi. Wakasema jitahidi sana uangalie mechi, huyu ni mwanao, sisi tumeshamuona. Nikasema kweli? Akasema ndio, tembea uli alivyo na wewe, yani copyright. Nikasema nilivyoenda kuangalia mechi ukumbini, watu wanasimama, ameingia Kagere, ameingia Kagere, njoo muangalie mwanao, njoo muangalie mwanao. Sasa nikasema hapa kuna kitu. Basi nikafuatilia, nikafuatilia. Baadaye kuna jamaa akanipa namba yake ya Kagere.
Alikuwa nayo.
Alikuwa naye jamaa mmoja hivi rafiki yangu. Basi nikamwandikia message Kagere, sikuongea naye. Kagere akaniuliza unajua Kinyarwanda? Nikasema Kinyarwanda sikijui. Baadaye nikakaa kimya, akatuma tena message yeye mwenyewe, unajua Kinyarwanda? Kipindi hicho nilikuwa niko ujombani Ngara. Akaniuliza Ngara iko sehemu gani? Nikasema iko Tanzania. Baadaye nikampigia tena simu mimi mwenyewe. Akasema kwamba niko kwenye kikao, subiri nitakupigia. Akanipigia, tukaongea. Nikamwambia bwana, mimi watu wananisumbua kwamba tunafanana naye, tunafanana na wewe, kwa hiyo inawezekana labda kuna kitu hapo. Sasa tuwasilianeje? Mimi nataka nije huko. Akasema basi njoo. Nikamwambia basi nitumie nauli. Akasema nitakutumia, lakini hakutuma. Baadaye mimi ilibidi nijitahidi tafute nauli yangu nije Dar es Salaam. Sasa hivi ni miezi mitano imepita sijaonana na Kagere, lakini natamani nimuone Kagere tuongee naye. Mimi Kagere sio kwamba nahitaji kitu kwake. Kagere nataka ni kwenye nafsi yangu ili niridhike, nataka nimuone tuongee. Unaona? Sina ubaya naye wala sina kusema kwamba labda namtafuta po kitu, hamna. Kagere mimi nataka nione naye tu, tena ikiwezekana hata kama ni damu tupime. Na mimi ningefurahi sana Kagere kama angekuwa Mtanzania. Sasa ndio hapo sasa sijui.
Kwa kiuhalisia Kagere yeye amezaliwa wapi? Amezaliwa Uganda au amezaliwa Rwanda?
Kagere mimi waliniambia hivi anazaliwa Uganda. Ndio maana na mimi nikafuatilia hii kitu kwamba kama amezaliwa Uganda basi ni kweli huyu mtu. Ndio maana nikafuatilia nikaona kwamba kama ni Uganda inawezekana. Watu wengi wameniambia kwamba wewe unaacha kumtafuta mwanao. Kwa nini? Watu kama 50 wananiuliza Kagere mama yake ulikutana naye wapi? Nikasema mimi sasa hivi sina kumbukumbu. Anasema kumbukumbu unayo, unatuficha tu. Kagere haiwezekani ukafanana naye hivi. Amna. Inabidi umfuatilie Kagere umuone mtoto wako. Sasa Ikabidi nimfuatilie, ndio maana nimekuja. Hata jina langu limekufa kwa sababu ya Kagere. Kule ninakoishi wananiita Kagere, jina langu hawaniiti tena, limeshakufa, naitwa Kagere. Sasa kwa nini? Nikaona nimfuatilie Kagere nijue mwisho wake ni nini.
Okay, umeshawahi kufanya mawasiliano na viongozi wote wa Simba labda wakakupa jibu fulani, au pia umeshawahi kupata mawasiliano ya Kagere tangu ufike hapa, au umeshawahi kupokea simu yako?
Nimeshawasiliana na Abbas,
Basi ambaye meneja sasa hivi.
ni manager eh? Aya, meneja nimewasiliana naye akanambia Kagere nilimuona, akasema mimi sina ndugu Tanzania, ndugu zangu wako Afrika Kusini. Kwa hiyo niliwasiliana naye akasema labda uje umuone mwenyewe, lakini Kagere sasa kumuona inakuwa tatizo mpaka uende kambini, inakuwa tatizo. Kwa hiyo ndio kiongozi ambaye niliwahi kuona naye tu.
Kwa hiyo umeshawahi kuwasiliana na mama yake Kagere akakwambia labda Kagere huyu huyu Meddie ambaye anachezea Simba ndio mwenyewe mtoto wako, au kutokana na mashabiki tu wamekwambia kwamba umefanana na Meddie Kagere, basi na wewe ukasema kwamba niende mjini nikaenda kumtafuta Meddie ili labda awe mwanangu?
Sasa Kagere mama yake sijawasiliana naye kwa sababu tulipotezana siku nyingi, alafu hata jina lake ni sikulichukua, unaona. Lakini ninachojua ni kwamba yeye alikuwa ni Mganda na tukawa na mahusiano, unaona. Baadaye kama mambo ya ujana tukawa tumepotezana hadi leo sina mahusiano naye. Lakini kwa sababu Kagere yuko hapa, nikasema yani mambo yatakuwa mazuri kwa sababu mwanetu yupo hapa, ndio maana nimekuja.
Kwa hiyo kama ukipatikana ushahidi wote, Meddie akisema kwamba twende sasa tukapime labda damu ili kwamba ujulikane kama ni mwanae, wewe uko radhi kabisa kwenda kupima?
Mimi niko tayari.
Uko tayari?
Niko tayari tupime, tuliziane. Sina ubaya naye, unaona, sina ubaya naye, ila kwa sababu na mimi nasumbuliwa na watu, itakuwa yani imeisha, nafsi yangu itakuwa imetakata na yani sio kwamba labda nina ubaya naye Kagere, ni kwa uzuri.
Kwa unachotaka wewe kujua kwamba Kagere ni mwanao, na
Ninachotaka ni hicho, ninachotaka ni kujua kama Kagere ni mwanangu.
kwa ni zamani sana mamake.
Zamani, ni zamani sana, unajua tena mambo ya ujana, eh? Eh? Mambo ya ujana na nini, ikawa yani tu mahusiano hamna.
Kwa hiyo Kagere yeye neno lake ambalo alikuambia mara baada ya kuwasiliana naye, alikuuliza tu maswali kwamba unajua Kinyarwanda. Mara baada ya hapo akuonesha action yoyote ya kuweza kusema kwamba kuna asilimia kubwa ikawa wewe ni mzazi wake, sababu yeye anaweza kawa na kumbukumbu.
Yeye akuongea tena kitu, ila alisema kwamba kama kuna uwezekano wa kuja uje, mimi hata naweza kutumia kutuma, lakini
Kwa hakika namba ambayo uliwasiliana nayo ni mwenyewe Meddie Kagere.
yeye alikuwa kwa sababu yeye namba yake anabadilisha, lakini ile ilikuwa ni ya Meddie, kwa sababu yule kijana aliyenipa ile namba ni kwamba walikuja kufanya nini? Kusimika bendera ya Simba. Lakini yule jamaa akawa amechukua namba ya Kagere. Kuna jamaa alikuwa amepeleka simu kuchaji. Yule jamaa akaichukua namba ya Kagere akainipa mimi. Nikaongea naye akasema kwa sababu na mimi naongea naye yule kijana mwenyewe. Akasema na mimi naongea na Kagere, ila yeye hataki namba ya Kagere, ampe mtu. Na mimi nakupa kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Basi.
Kwa hiyo ombi lako kubwa ni lipi kwa unachotaka zaidi ni nini hasa kwa Meddie? Yani ajue kwamba ni baba yake, mnaachana, au kutokana na umaarufu aliokuwa nao, ustawi aliokuwa nao Tanzania, aweze sasa kukupa nafasi aweze kuishi na babake.
Mimi Kagere simtaki kwetu. Mimi tukielezeana basi yeye ni kwa atakavyoamua yeye, ila mimi simlazimishi.
Mimi kinachotaka nijue kwamba ni mwanangu basi.
Kutoka ufike hapa mjini